Habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe 22 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya uhuru ya habari nchini. Wanahabari Kivu Kaskazini wakitafakari kuhusu msongo wa mawazo wanaopitia kisikolojia kutokana kwamba kazi wanaofanya eneo la mauaji.
Tumeweza kusanya wapashaji habari kwani tumeona kama wapashaji habari wanatumika kazi yenye hiyo iko ngumu, lakini na hawafuatilie hasa kufuatilia kiakili namna gani wanatumika, kwani ni kazi wanatumika na stress mingi sana. Na kwa hiyo tuliangalia kama hiyo inaweza leta saa maafa, inaweza leta shida kwa sante ya wapashaji habari. Ndio kwa leo tulisema basi kama leo kwa sikukuu ya wapashaji habari, tukasema kwa leo, kwa nini hatuwezi kaa nao na tuangalie namna gani tuweze kuangalia, tutafute mganga mwenye anaweza kutueleza namna gani mpashaji habari anaweza kuwa anafanya kazi yake.
Ni nini inaonyesha kwamba waandishi wa habari wameguswa kipsikolojia na hii vita?
Wamegusa kipsikolojia, kwani wanaangalia maafa hasa mbalimbali, wanaangalia mamaiti, wanakamata mapicha zayo, wanaandika sasa mashida mingi yenye watu wanapita hapo, wanaangalia wakimbizi ndani ya makambi namna gani wanaishi, kukosa chakula, kukosa yote. Na hiyo kama kimutu, kama ni kimutu inawagusa, nao wanajitia kufasi ya hao watu wakimbizi na wengine na wote wenye wameweza kutuacha.
Inawagusa.
Zali Zawadi ni mkuu wa UNPC, muungano wa waandishi wa habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tawi la Kivu Kaskazini.
Tarehe 22 Julai ni siku kuu ya uhuru wa upashaji habari nchini Kongo. Na kwetu jimboni Kivu Kaskazini tuliangalia ya kwamba ni vyema kusherehekea siku hii tukizungumzia mada inayohusu afya kiakili, kwani kuna wapasha habari wengi jimboni humu ambao wameguswa kabisa kwenye afya yao kiakili. Wametumika miaka mingi habari za vita, kila mara wanaona picha za mauaji, sijui vitu vibaya kila siku, usalama mdogo, na hiyo haiwaachi salama. Wanatumika habari hiyo, na saa zingine pia wanahusika, pia wanakuwa wa victima wa ile usalama mdogo, lakini wanapoitumika wanaguswa. Unapozungumzia kila mara wamama waliobakwa, watu waliouawa, unaona picha watu waliouawa kwa visu, inagusa. Alafu tunakutana wapasha habari wengi ambao kiakili kabisa hawako tena timamu. Utamwona mtu akiwa akisirika kila mara, unamuuliza kitu kidogo anatomboka. Wengine wanakunywa pombe, wengine maisha inakuwa ovyo ovyo. Alafu tulisema leo tuzungumzie kazi ya upashaji habari katika eneo la vita na matokeo yake kipsikolojia. Ndio maana tunazungumzia hayo na tunakuwa na psikolojia maalum ambaye anatuonesha namna gani kujua kama mtu ameguswa kiakili, kwani wengi tunaguswa bila kujua. Ni wengine tu wanaona mtu huyu amekuwa makali sana hata katika jamaa yake, sijui anakosa usingizi, anakuwa na uoga kila wakati, lakini hajui kama ni magonjwa ameguswa tayari. Alafu
Unadhani ni hii vita muda mrefu ndio sababu?
ndio kwa kweli ni vita hii, kwani wapasha habari wanaishi katika uoga, haujui kesho kutatukia nini. Wanapoua wengine ni watu kama wewe, nao unajiona pengine maisha haina tena maana, alafu unajikamata ovyo ovyo. Inapelekea wamoja kutotumika tena vizuri. Mpasha habari ambaye alikuwa akiandika habari vizuri, lakini unapoona nayo yafanya, kwa nini anaandika hivi? Ni fulani aliyeandika habari hii, kwani mwenyewe kimafikiri haiko tena salama.
Leo tunazungumzia juu ya traumatisme kwa pasha habari, surtout ya maeneo hii ya maconflits. Ile ni kweli kabisa. Kwa experience yangu, nadhani hakuna journaliste mwenyewe anaweza sema kama haiko traumatisé, parce que kuishi muvita, kutumika muvita, kukomaa muvita, yote iko traumatisme, parce que sa unaenda kuvita, kucouvrir vita, haujui kama utarudia haujui kama utarudia wala utakufia kule. Na conditions zetu tunatumika ndani ya nchi avec situation politique ya nchi, avec accès très limité juu journaliste afike mu niveau ya kucouvrir, afanye reportage iko complet, Kukutanana avec tous les partis, ikuwe parti ya gouvernement, ikuwe parti ya waasi, ikuwe ba victime, ikuwe kuréunir un reportage yenye iko vraiment complet, haiko rahisi, kwani ma accès ziko limité na tout le monde ika na doute na wei, anadouter que saa zingine reportage unatafanya ni contre yeye, ikuwe côté ya waasi, ikuwe côté ya gouvernement la même chose, ikuwe côté même ya bavictime la même chose. Donc ni kutumika sur traumatisme du jour au jour. Je peux confirmer que tout journaliste iko vraiment na trouble mental.